Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa jina naitwa Feisal Salum. Nina ujumbe mkubwa kwa ajili yako kwa sasa. Kaa tayari.
Jebran, hii ni sauti yenye matumaini, sauti ambayo unaona imeanza kuonesha tabasamu usoni mwake. Ni mchezaji Feisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye amekuwa nje ya uwanja takribani miezi 6. Leo hii mchezaji huyu yupo huru kuweza kuisaini na kuweza kutumikia klabu yoyote ambayo ataweza kutokea. Unaambiwa kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho. Leo hii mchezaji huyu yupo huru na yupo tayari kuweza kuondoka na kuweza kufanya maisha yake nje ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa mara baada ya kauli au agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuwaomba viongozi wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kumaliza hii kesi, na unaambiwa tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka 3 kuweza kuwatumikia matajiri wa Azam FC, na zungumzia matajiri wa pale Chamazi, na zimeweza kupita takribani siku 179 tangu Disemba 24 ya mwaka 2022 mpaka leo hii ni Juni 7 ya mwaka 2023 tangu mchezaji Feisal Salum Feitoto yupo nje ya uwanja akiweza kushughulikia kesi yake baina ya klabu yake ya zamani, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa, pamoja na kikosi au pamoja na uongozi wake mwenyewe, management ambayo inamuongoza Feisal Salum Feitoto, na unaambiwa tayari mara baada ya agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari management zake zote ziliweza kukutana siku ile ile ambapo agizo liliweza kutolewa na wakaweza kukaa chini wakayamaliza, na kilichobakia sasa ni mchezaji huyu kuweza kutambulishwa rasmi kunako kikosi cha Azam FC. Tangu jana usiku amekwisha kusaini mkataba wa miaka 3 kuweza kuwatumikia matajiri wa Chamazi, nazungumzia Azam FC, na ilikuwa ni Disemba 24 ya mwaka 2022. Tujikumbushe nyuma kidogo, ambapo mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto mara baada ya kuweza kuwepo kwa fununu na tetesi kwamba tayari hayupo ndani ya kikosi cha Young Africa, aliweza kupita na kuweza kutumia akaunti yake rasmi ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao uliweza kuacha majonzi, ujumbe ambao uliweza kuwaumiza mashabiki wapenzi, lakini pia wanachama wengi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ambako katika akaunti yake hiyo siku ya Disemba 24 ya mwaka 2022 aliweza kuposti ujumbe mzito, ujumbe mchache, lakini pia ulikuwa na maumivu na kuweza kupeleka vidonda vingi kwa wanachama, wapenzi, viongozi na mashabiki wa klabu hii ya Dar es Salaam Young Africa. Ujumbe huo ulikuwa ukisomeka asanteni, umekuwa ni wakati mzuri sana wa kuweza kucheza klabu ya Young Africa, klabu ya Yanga yenye historia kubwa na ya kuweza kuvutia hasa hapa barani Afrika, klabu ambayo nimekuwa nikiitumikia na kuweza kuipenda kwa miaka kadhaa. Tumeweza kuwa pamoja kwenye kati nyingi mchanganyiko, tukifurahi pamoja pale furaha ilipokuja, lakini pia tukihuzunika pamoja pale nyakati mbaya zilipotokea. Ni ujumbe ambao aliweza kuandika mchezaji huyo katika akaunti yake ya Instagram, lakini anaendelea, nitakumbuka mengi mazuri yaliyokuwa ya imetokea pamoja na tabasamu yote ambayo tuliweza kuipata pamoja, lakini pia nitayasahau yote mabaya ambayo yaliweza kutokea pamoja, na haya yote itaweza kusahaulika kwa wakati, lakini pia itasahaulika kwa haraka zaidi. Kila nikiwa na kumbukumbu mashabiki ya wananchi, moyo unakuwa mzito sana kuweza kuwahaga, lakini haina namna, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ni wakati wangu wa kwenda kutafuta maisha nje ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo. Naomba huja na kupitia katika wakati wa kujirudia mpaka wakati mwingine na tena na kuweza kuonana tena. Aliweza kumalizia kwa Kuweza kuweka saini ya mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto pamoja na akaandika daima mbele nyuma mwiko. Huo ni ujumbe ambao uliweza kuumiza mashabiki, lakini pia wanachama, viongozi na wadau wengi wa soka kuweza kuona kipenzi au mchezaji ambaye alikuwa amekwisha kutengeneza ufalme wa soka ndani ya kikosi hiki cha Yanga Afrika na aga na anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga ikiwa bado wanachama, wana mashabiki pamoja na wapenzi wanamhitaji kuweza kuendelea kuitumikia timu ya Yanga Afrika, timu ya wananchi yenye makao yake makuu pale Jangwani, mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa hili sakata liliweza kuvuma na kuweza kufikia pabaya mara baada ya kuwepo kwa vipindi tofauti tofauti vya kuweza kutafuta suluhu la hili sakata, ambako Yanga Afrika wao waliweza kusimama kidede na kuweza kuwaambia umma na vyombo vya sheria kwamba huyu ni mchezaji halali wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, hivyo hapaswi kwenda sehemu yote na wala njia ambayo ameweza kuitumia kuweza kuvunja mkataba ni njia ambayo haikubariki na wala hawapo tayari kuweza kuikubali, na zikapita process nyingi mpaka zikaenda katika kamati ya maadili ya wachezaji pale TFF, vikakaliwa vikao takriban vikao vinne. Mwisho siku ikaonekana kwamba mchezaji huyo bado ni mchezaji halali ndani ya kikosi cha Yanga Afrika na ni mchezaji ambaye anapaswa kuweza kurudi kwenda kutumikia kikosi hicho cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na yeye bado hakuweza kukubali. Zikapita siku nyingi, maneno yakaibuka, mama mzazi akaweza kufunguka moyoni kwamba yeye hayupo tayari kuweza kuona mchezaji mtoto wake anarudi ndani ya kile kikosi ambacho walikuwa wakimlisha ugali sukari, na lakini pia alikuwa akiteswa haswa kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Yakapita mengi, uongozi wa Yanga kuweza kukutulia kimya, akafanyiwa interview rais wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, tukaweza kujua mengi, yeye akisema Feitoto ni mchezaji ambaye amekuwa na adabu sana pamoja na nidhamu, lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa akijaliwa, lakini pia akiweza kupewa vitu na pamoja na ofa nono kunako kikosi hicho cha Yanga Afrika, na akaibuka mengine kutokea kwa mchezaji Feisal Salum Feitoto yakaweza kutikisa nchi kwa takriban siku kadhaa ambazo zimekwisha kupita, akisema kwamba rais wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika ndiye mtu pekee ambaye ameweza kumfukuzisha yeye kunako kikosi cha Yanga Afrika. Ni rais ambaye hana utu, hajali, lakini pia ana dharau kubwa na ameweza kumfanyia mambo makubwa ambayo sio ya kibinadamu. Na zungumzia mambo ambayo ameweza kumfanyia ni mambo ambayo ya dharau sana, ya kuweza kupita hayo, na rais naye akaja kujibu kwamba Feisal Salum Feitoto anachokisema ni kitu ambacho hakipaswi kuweza kuzingatiwa na ni kitu ambacho anatengeneza propaganda za kuweza kumchafua mtu ili hali ukweli anaujua. Zikapita nyakati, mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika wakamkatia tamaa mchezaji ambaye alikuwa ni mfalme ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, wakamkatia tamaa na maanisha kwamba wakaona hana tena ile hadhi ambayo alikuwa akiheshimiwa, wakaanza kumchoka, wakaanza kumsahau. Yakapita mashindano kadhaa, kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kikaweza kupiga hatua kuelekea katika mashindano makubwa mpaka kuweza kufikia kunako michuano ya kombe la shirikisho hatua ya fainali. Wakalisahau pengo la mchezaji huyu Feisal Salum Feitoto, na hatimaye hapo wananchi wakasema ya nini kuwa na mchezaji kama Feitoto ili hali tuna kikosi kipana, kikosi ambacho kinatupa matokeo, kikosi ambacho kimeweza kufika kunako hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika pasipo kuwa na mchezaji ambaye ameweza kuidhalilisha timu yetu, ameweza kuwadhalilisha viongozi wetu, basi sisi naye tutamsahau. Sisi tumekwisha kumtoa miongoni mwetu. Sisi kama mashabiki wa Yanga tunataka aweze kufuata haki na aweze kwenda huko anakoenda. Zikapita siku kadhaa, Uongozi wa Yanga ukaweza kumpa option tatu, aidha aweze kurudi kunako kikosi cha Yanga Afrika, aidha aende pale au aweze kukaa meza moja wakubaliane ni nini ambacho kinatakiwa waweze kuvunja mkataba kwa roho njema. Lakini pia likatokea swala la kuweza kumleta au kuileta timu ambayo inahitaji saini yake waweze kukaa meza moja kuweza kulimaliza swala hili kunako meza. Lakini pia mchezaji Feisal Salum Feitoto hakuwa tayari kuweza kupeleka hayo yote, hakuwa tayari kuweza kutekeleza hayo yote. Jopo la wanasheria wa Feisal Salum Feitoto likaweza kukaa chini na kuweza kufunguka kwamba hawapo tayari kuweza kukaa meza moja na uongozi wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kujadili yale ambayo yanatakiwa kujadiliwa. Wakaanza safari ya kuelekea kule kasi kwenye mahakama ya ushuruhisho ya wachezaji, lakini pia masuala mbalimbali ya kimichezo. Safari ikaanza, mchezaji akawa hana pesa za kuweza kuifungulia jarida kule kunako hatua ya kesi za awali, nazungumzia kunako hatua au kesi za kasi, na wananchi ambao wanatokea kuweza kumkubali na kuweza kuona kipaji cha huyu kijana kinaweza kupotea, wakaweza kuchanga pesa nyingi ambazo zingeweza kumsaidia kwenda moja kwa moja kufungua jarida la kesi. Na hapo ndipo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan siku tatu ambazo zimekwisha kupita akaweza kuomba uongozi wa Dar es Salaam Young Africa pale ambapo waliweza kualikwa kunako Ikulu ya jiji la Dar es Salaam Young Africa ambako waliweza kutokea kule nchini Algeria kuweza kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na wakaweza kualikwa pale kula chakula cha pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika mengi ambayo aliweza kuongea, pongezi aliweza kuzitoa, lakini pia aliweza kufurahia na kile kitu ambacho Young Africa waliweza kukifanya, na aliweza kuwaomba ombi moja tu uongozi wa Dar es Salaam Young Africa, na akaweza kusema anatarajia kuweza kupewa feedback ya lile ombi ambalo ameweza kuliomba. Ombi ambalo aliweza kuliomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuweza kumwachia mchezaji Feisal Salum Feitoto, na mdukuu maneno ambayo aliweza kuyaongea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kusema sio vizuri na wala haileti picha nzuri kwa klabu kubwa kama Young Africa kuweza kugombana na katoto kadogo kama Feisal Salum Feitoto. Hivyo nawapa muda wa kuweza kujitafakari, nendeni mkamalize haya masuala kiustaarabu, kiungwana, lakini pia nendeni mkayajenga. Lakini pia mara baada ya kuweza kuyadiskasi, nahitaji kuona mrejesho ukiletwa hapa kama mimi ambaye nimeweza kuwaomba hayo marejesho, na akaweza kutoa hiyo kauli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zikapita siku mbili tatu, mwisho siku tukaona purukushani za uongozi wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na wachezaji pamoja na viongozi ambao wanamsimamia mchezaji Feisal Salum Feitoto. Vikao vikaanza na unaambiwa wakaweza kukaa pamoja kuweza kutafuta suluhu, kuweza kutii agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kulimaliza hili tatizo kiustaarabu, kumaliza pasipo kwenda kasi, na mwisho siku suluhu likafika. Hapo jana unaambiwa kikao kiliweza kukariwa takriban masaa 7 ya kuweza kujadili hili swala, mwisho siku waweze kufikia mwafaka, na mwafaka ukaweza kufikia ambako waliweza kufikia kuweza kuvunja mkataba wa mchezaji huyo na kuweza kumkubali aende huko aendako, na kuna kiasi cha pesa ambacho alitakiwa kukilipa, na tayari hapo ambako amani iliweza kutawala. Unaambiwa yule mtu ambaye alikuwa nyuma ya hili pazia, nyuma ya huu mchezo, na mzungumzia kikosi cha Azam FC, matajiri wa Azam FC toka mwanzo.
Kulikuwepo na tetesi za kwamba Azam FC ndio timu ambayo inamhitaji, lakini hawakuweza kujitokeza pindi ambapo sakata lilikuwa la moto, pindi ambapo sakata lilikuwa likihunguruma kunako ofisi za TFF, lakini hawakuweza kujitokeza pindi ambapo hili sakata lilikuwa likianza safari ya kwenda kule kasi, kwani kuna adhabu kubwa ambazo hii klabu ya Azam FC ingeweza kukutana nazo mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutoa agizo kwamba hili sakata au hili swala linapaswa kuweza kumalizika kwa amani. Basi moja kwa moja uongozi wa Azam FC ukaweza kutinga pale kunako makao makuu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na zungumzia mitaa ya Twiga na Jangwani pale Kariakoo Dar es Salaam, na kuweza kujitokeza na kuweza kuwasikiliza nini ambacho Young Africa wanakitaka, nini ambacho kikosi au uongozi wa Dar es Salaam Young Africa wanakitaka ili kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anavunjwa mkataba, lakini pia anakuwa huru na anaenda kusaini wino kunako kikosi cha Azam FC, na akaweza kukubaliana yale ambayo aliweza kukubaliana mpaka mwisho wa siku mkataba ukaweza kuvunjwa na mchezaji akawa huru kwenda kuitumikia Azam FC. Usiku huo huo uongozi wa Azam FC hakuweza kukawia, hakuweza kuchelewa, wakaenda pale kunako makao makuu ya Azam Group, Azam Group Media, na wakaweza kumpa mkataba wa miaka 3, mkataba ambao unaambiwa ni mchezaji wa pili kwenye ligi ya Tanzania kuweza kulipwa pesa ndefu, lakini pia unaambiwa ile signing fees yake ni pesa ambayo ameweza kuchukua pesa ndefu sana kunako kikosi cha Azam FC, takriban milioni 150 ameweza kuzivuna hapo kunako kikosi cha Azam FC kama ni pesa ambayo ameweza kupewa kwenye hili sakata la usajili. Na ikumbuke kura kunako kikosi cha Yanga aliweza kupewa kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 100 ambazo zilikuwa ni ada ya usajili, huku unaambiwa dau limeweza kupanda mara mbili yake na ameweza kupewa dau nono, na tayari muda wowote kuanzia sasa uongozi wa Azam FC utaweza kumtambulisha mchezaji Feisal Salum Feitoto aliyekuwa kipenzi cha wananchi, kipenzi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kwenda kuitumikia matajiri wa Azam FC. Nazungumzia Azam Sport Club pale wenye makao makuu pale Chamazi jiji la Dar es Salaam Mbande, ikiwa inapatikana huko Mbagala, na unaambiwa tayari mpaka sasa hivi taratibu zote zimekwisha kufanyika, mchezaji amekwisha kutia wino kunako kikosi hicho cha Azam FC. Kinachosubiriwa sasa ni zile taratibu za kuweza kuhakikisha wanamtangaza na wanaweza kumsajili kunako kikosi hicho cha Azam FC kwenda kuitumikia matajiri wa Chamazi, matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, moja kwa moja kwenda kuanza msimu mpya mwaka 2023-24 akiwa na uzi wa mweupe na blue pale kunako kikosi cha Azam FC. Hili ndilo sakata la Feisal Salum Feitoto tangu Disemba 22 ya mwaka 2022 mpaka leo hii ni Juni 7 ya mwaka 2023, takribani siku 179 mchezaji huyo hayupo uwanjani. Leo hii mara baada ya siku hizo kuweza kupita, anarudi kunako uwanja akiweza kuwatumikia Azam FC. Hayupo kunako kikosi cha Yanga Afrika. Wanayanga washamkatia tamaa, maneno mengi yalikwisha kuibuka, yakaibuka maneno ya mashabiki, maneno ya viongozi, lakini pia yakaibuka maneno ya wadau wa soka wakisema hatakuwa na furaha, na yeye aliweza kusema na kuweza kuapa kwamba hayupo tayari kuweza kurudi kucheza mchezo au kucheza mpira kunako kikosi cha Yanga Sport Club kutokana na yale ambayo aliweza kubainisha kwamba ni mambo ambayo ameweza kufanyiwa ndani ya kikosi kile. Aliweza kusema amefanyiwa unyanyasaji, lakini pia udhalilishaji na hakuweza kuheshimiwa kunako kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, huku akimtaja rais wa kikosi hicho na mzungumzia Engineer Hersi Said, na akaweza kutoa option endapo Yanga Afrika wanahitaji kuweza kupata au kuendelea kuipata huduma yake Feisal Salum Feitoto, basi waweze kuchagua moja.